Tukawa tunakupangia ile sherehe yako ya birthday, ile surprise party. Wakati fulani nikaingia katika ile timu ya kukuandalia surprise party.
Mhm.
Hii ilikuwa ni surprise party, birthday party yake ndugu yangu Jalas hapa. Tukaandaa vizuri, tukaenda pale, tukakutana. Kuna wengi ambao si marafiki zangu wa karibu, lakini nawajua.
Mm.
Nawajua. Sasa tulikuwa wote, party ilifanyika na kadhalika. Lakini story ambayo mpaka leo naikumbuka ni jinsi ambavyo kila mmoja alipopata nafasi ya kuongea alikuwa anaongea.
Mm. Mm.
Sitasema mengi, lakini kauli ya siku ni moja, na hii ndio kauli ya siku. Sitasema mengi kuhusiana na ile party, ishapita ishaenda, lakini jinsi ambavyo kila mmoja alisimama na kuongea ilinifunza kitu kimoja, na ndio kauli ya siku leo, kwamba jamani, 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 kuna ka video kana trend kwenye mtandao kanaonyesha jamaa, inasema jamaa ameshikilia nyoka amemuuma.
Mm. Mhm.
Alright? Yule jamaa inasemekana kwamba alimwona yule nyoka anachomeka kwa moto, akamchukua mara moja, akamtoa kwa ule moto mara moja. Alipokuwa anamchukua kumtoa kwa moto mara moja, yule nyoka naye aliposhikwa na yule jamaa akamuuma yule jamaa. Jamaa alipoumwa hivi akamwachilia kwa kuogopa. Nyoka akarejea tena kwa moto. Aliporejea kwa moto tena, jamaa akatafuta chuma mara moja, ile kijiti kirefu, akamtoa kwa ule moto na kijiti ndio asimuume. Ile jamaa watu wakamwangalia jamaa, muza, hey, vipi wewe? Mbona wang'ang'ana na nyoka? Hiyo ni number one. Mbona wang'ang'ana na number two, huyo nyoka umejaribu kumtoa motoni, amekuuma. Tena bado wakimbilia kijiti umtoe tena. Sio mwache aungue. Ile jamaa akamwambia, sikiza. Nature, kawaida ya nyoka ni kuuma, ndo kawaida yake. Kawaida yake, ameumbwa aume. Ukimshika ghafla atakuuma tu. Lakini kawaida yangu ni kuokoa. Mimi ndo nature yangu, binafsi yangu, mimi ni mtu napenda kuokoa. Kwa hivyo just because huyu nyoka ati nature yake ni kuuma, basi mimi nibadilike nisimuokoe, nitakuwa nimeharibu ile nature yangu binafsi.
Nature yangu.
Kwa hivyo binafsi yako wewe ni nani? Ule wakati wa birthday nilifurahia sana kuona kwamba wewe nilijua kitu kimoja kukuhusu kwamba wewe ni mtu ambaye unasaidia kukuza vipaji. Unaelewa eh?
Eh.
Manake wengi wale kina Wago kina nani walikuwa wanaongea pale wanasema, "Do, mimi nilipokuja Nairobi Jalas alinishikilia hapa hivi na hivi, tazama sasa hivi na hivi." Yaani watu wengi. Haimaanishi kwamba unafanya hivyo ili wao pia nao waregeshe mkono.
Mm-mm.
Waregeshe mkono.
Just your nature.
It's your nature.
Mm.
Kama wewe ni mtu wa kutoa, wewe ni mtu wa kutoa tu. Unaweza kuwa na mpenzi by the way, eh?
Mm.
Unampatia zawadi daily.
Mhm.
Lakini yeye hakupatii zawadi.
Mhm.
Haimaanishi uache.
Mpe.
Mpe tu.
Your nature niyo.
Nature yako ni kupeana, we mpatie. Birthday yako imefika, hajakukumbuka hata.
Eh.
Hata hajakukumbuka na ni birthday yako.
Mm.
Ati nakuuma sasa unasema ah, huyu nampatia oh.
Oh jamani. Mm. Ah, ah.
Usisukume roho yake.
Si nature yake kupatiana, lakini ni yako kupatiana.
Si nature yake.
Mpe.
Mpe. Labda nature yake ni mawasiliano.
Eh. Kweli.
Ye naye anawasiliana na wewe kila wakati.
Mhm.
Anakutia moyo na kuambia have a lovely day sweetie. Oh baby, nini anakupigia? I hope you're good. I hope the interview went well. Hiyo ni nature yake. Wewe hata si nature yako kabisa. Wewe mawasiliano zero. Kwa hivyo kila mtu na nature yake.
Kabisa.
Na usikubali kubadilisha nature yako kwa sababu ya rafiki yako, mpenzi wako, ndugu yako, dadako.
Kuibadilisha.
Wewe maintain your values at all cost.
Nimekupata.
Na ndo kauli ya siku.
Inakuwa tamu tena sana, manake itaya.